Naam. Mtu kumgonga kwa gari au kumgonga chochote ukamuua, itakuwa maksudi ikiwa wewe mwenyewe umekusudia. Umenifahamu? Ikiwa wewe umekusudia kuwa huyu bwana nampiga na gari nimuue, akafa, umemuua. Sawa. La, ikiwa ni katika uendeshaji na ni bahati mbaya, sasa hii inakuwa ni shibi amdi, si suala la maksudi. Sawa eh? Yani halihesabiwi kuwa umeua kwa maksudi. Umenifahamu bwana? Haliingii humo katika kosa la kuua maksudi. Isipokuwa wanazuoni nimekuta fatwa moja wanahitaja wanazuoni, mtu kutumia gari katika spidi iliyokuwa kubwa, alafu hata kama atakufa yeye mwenyewe, wamesema hukumu yake umejiua. Nimekuta hii Sheikh Bin Baz, hata upande wa madhhabi ya Kiibadhi pia nimekuta wametaja hiyo, kuwa mtu yoyote atakayeendesha chombo kwa spidi kubwa isiyodhibitika, maana inajulikana sasa hii spidi hapa sio mchezo. Nakumbuka hii fatwa ya Saudia huku Bin Baz nakumbuka alikuwa alitaja mpaka spidi, akataja 120, nakumbuka ilitajwa 120, lakini spidi inategemea na mazingira na maeneo husika. Naona hii itakuwa ndio iko akrab zaidi, kuwa inategemea hali ya gari, we mwenyewe pamoja na eneo husika. Sawa eh? Yaani kuna vitu vingi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mengine, kuna barabara nyingine ni barabara ambazo ukitembea spidi ndogo ndio wewe unasababisha ajali. Umenifahamu? Yaani ziko sehemu nyingine. Sasa nimekuta kama kule wapi Imarati, mara moja Dubai, naona tulikuwa tunaelekea Abu Dhabi. Yaani ukitembea katika maeneo ambayo haya yanatembea matruck, magari makubwa na yamewekewa spidi yake iwe ni 80 iwe ni ngapi, lakini kuna maeneo mengine huku zimeachiwa spidi kwa mujibu wa mazingira na hali yake. Sawa eh? Sasa inategemea chombo chako kilivyo, mazingira ya safari, kwa sababu hata katika kusafiri vile vile tunaposafiri mfano na ndege, ndege inatembea spidi kubwa sana. Sawa eh? Miles hizi per hour zinatembea mpaka kwenye 600 sijui mia ngapi. Hizi ndege za kawaida tu. Sawa eh? Ambazo kwenye kilomita zinatembea mpaka 900, 800 mpaka 900 kilomita per hour, yani spidi za angani hizo. Tumefahamiana eh? Sio mchezo. Yani spidi kubwa sana. Kwa hiyo wewe chombo hicho unaendesha wapi? Huku tunaambiwa wapi? Huku Uchina kuna reli hizo zinatembea, sijui zimeshafika, wanatembea tena za kutembea chini hizo, sio juu angani. Sijui kama zishafika kilomita, Sheikh Muhammad yuko hapa tusaidia, 400 au 500. Yani shafika spidi kubwa sana, spidi kubwa sana. Sasa inategemea mazingira ya safari, mazingira ya barabara, mazingira ya tofauti yanayoambatana na hicho kitu, lakini tahadhar ndo kitu muhimu sana.
Hata hizi visaidizi vilivyowekwa barabarani kwa hapa spidi 40, hapa 80 au ana.
Naam, muhimu kuchunga, yani hizi taratibu za kwenye njia ni muhimu kuzichunga, zina faida kubwa katika kuzichunga na zina hikma kubwa ndani yake, zinaleta faida kubwa. Wanapaswa watu kwa kweli wazichunge, hasa katika mwendo huu wa kasi. Naam. Naam bwana.
Mfano 40. Je, yule mshtaki alopeleka kule mahakamani, je, hapo anadhiwa kisheria?
Kisheria ya Kiislamu.
Ikaenda kule bwana, mwanangu kamharibu huyu, ikaenda kesi nini mpaka akafungwa, na lakini ushahidi ule watu wanne haujapatikana. Je, hapa sheria?
Kwa hiyo suala lako tunasema kuwa je, ikiwa mtu ametenda hili tendo la uzinifu au tendo la uharibifu akafanya kwenye jamii kuwafanyia hawa watoto, sasa katika nchi zetu hizi nini tufanye?
Je, tukimpeleka katika vyombo hivi vya dola akafungwa mtu miaka 30, tutakuwa tumemtendea haki? Je, tukimwachia akawa anaendelea kuharibu watu watoto, itakuwa vile vile tumeitendea haki? Kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana, na itahitaji hilo swala kwa kweli tuliulize kisheria, manake tukilitizama katika mazingira ya kijamii, uthibitisho wake wa kitaratibu za sheria si jambo jepesi, sawa eh? Hata katika nchi zetu hizi watu wengi wanaofungwa wanafungwa kwa taratibu za kimazingira, sawa eh? Sio taratibu zile za Kiislamu, yaani hakuna taratibu za Kiislamu kwenye nchi hizi, na ushahidi pia wa Kiislamu hauwezi kupatikana. Ni tatizo ambalo kwa kweli utatuzi wake ni mpana mno, mpana mno. Yaani huwezi mtoto ukamlea kwenye mazingira ambayo hatarishi ya kila upande, sawa eh? Ya kila upande, hatarishi ya kila upande, halafu ukataka kutatua kwa upande mmoja tu, na ndio maana mara nyingi hatatuki, sawa eh? Ijapokuwa na vile vile hastahimiliki, kwa sababu kwenye jamii mtu yoyote ambaye anaharibiwa mwana, hakuna mtu anayeridhia jambo hilo, sawa eh? Utaratibu mwingine wa kisheria wanaotumia katika sheria za nchi, wanatumia njia ya daktari, sawa eh? Sasa uaminifu wa daktari unakuwa vipi? Wakati mwingine tushakutana na watu ambao wanafungwa, sawa eh? Na daktari anakuja kuthibitisha, na zinakuwa zile kesi ni za kubambikwa za uongo. Zipo vitu kama hivyo, vipo, wapo watu ambao wamefanyiwa hayo, sijui umenifahamu eh? Sasa ndio maana wanasema kuwa inapokosekana sheria ya Kiislamu kwenye jamii inakuwa ni mtihani mtupu tu, lakini inshallah tutajaribu kuliuliza hilo swala na kulifuatilia, alafu tusikilize wanazuoni. Mimi kwa sasa hivi nitakuwa sina jawabu. Na nataka kuuliza hivi.
Mimi nauliza swali moja, umesema kwa mfano mtu ukitembea mwendo mkubwa ukipata ajali inatuhumiwa umejiua kimakusudi na pia ni dhima, na kama ukiendesha spidi kuanzia 100 au 120, lakini zile spidi ukiendesha labda kwa sababu ya msingi, bwana nawahi sehemu muhimu, sio kwa ajili ya.
Sasa mimi nimetaja 120 niliyoiona katika fatwa za wanazuoni. Hii 120 nimeiona kwenye fatwa za wanazuoni, sawa eh? Lakini mimi sikusema hivyo 120. Mimi nimesema mazingira ndio katoa hukumu, sio? Umenifahamu? Kuna maeneo ukitembea hata spidi 40 basi ni haramu, na kuna maeneo pengine hata spidi 20 ni haramu, sijui umenifahamu? Lakini pahali popote ambapo hapa nikiendesha mwendo huu nitasababisha ajali, ukafanya maksudi, ni haramu shekhe, la darara wala dirar, sijui umenifahamu? Lakini hivyo uingie kwenye barabara kama hii ya mchangani, si zinaingia gari hapo, unaweza ukatembea spidi 20 hapo shekhe, si utaua? Kwa hiyo ndio maana mimi narudi pale pale kusema hii 120 wameitaja watu, lakini mimi sikubaliani na 120. Mimi nasema mazingira ndiyo yatakayohukumu, na nikatoa mifano ya kuwa kuna ndege zinatembea spidi kubwa mno kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo yanamruhusu kufanya hivyo, sijui umenifahamu eh? Kuna achilia mbali ndege, kuna treni zinazotembea kwenye ardhi yenyewe, ikiwa ni chini ya ardhi au maeneo maalum kwenye ardhi, na zinatembea spidi kubwa sana, sawa eh? Utaweza ukasema bwana, ile haramu kutembea spidi ile, sijui umenifahamu eh? Kwa sababu watu wametengeneza njia maalum, wamezifunga, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kuna mambo mingi ya kiusalama wameyapitia, sawa eh? Lakini kuna vitu vingine ndio ajali, kwa sababu kama ajali za ndege ukisema hivyo itakuwa ni haramu hata kuruka, maana kupanda ile ndege ikaruka juu itakuwa ni haramu, kwa sababu uko juu ndege haiwezi kutembea hizo spidi unazojua wewe. Kipindi kile mimi nasafiri sana, tulikuwa tukitizama mpaka zile spidi za kuondokea tu, yani vile ninavyokwenda hapa hapa kwenye ardhi tu, basi inafika mpaka 200 300, Kwa muda ule masaa, muda mfupi ule unayo, na tayari ndio inainuka hiyo. Hiyo hapo ndio kwanza inainuka hiyo. Na huwezi tena ukabakia hiyo 200, 100, 200. Hakuna ndege spidi hiyo. Wewe unaweza ukabirukia ukaanguka. Sijui umenifahamu eh? Inabidi hapo lazima ufanye nini? Utembee, wanafungua spidi kubwa. Ile ndio usalama wa kile kitu na ndio safari ndio inavyoendwa. Sijui umenifahamu eh? Haya, uliza swala lako. Nilikuwa narekebisha hilo neno ulotaja ndani yake ya kuwa nimesema 120, sio mie nilosema, nimeikuta wanazuoni wanasema hivyo.
Kwa sababu okay, hapo
Na ndio nikakwambia kuna baadhi ya barabara unakuta hizi barabara zote zinakwenda upande mmoja tu, hakuna gari inayorudi, zote zinakwenda tu hizi. Na hapa unakuta kuna gari, kuna njia tano, sijui umenifahamu eh? Zote na zote zinakwenda na hakuna maingiliano ya njia, kwa labda kuna gari takatiza mbele, sijui kama njia zetu sisi hapa kuna punda katiza mbele, sijui kuna baskeli yuko pembeni, sijui kuna mwenye pikipiki kapita hivi anachezea. Hakuna vitu hivyo. Inabidi hapa kila anayekamata barabara hii anakwenda tu. Sijui umenifahamu. Sasa hapa baina ya gari na gari, inawezekana wewe una gari yako ambayo iko dhaifu, hali yake iko mtihani, mpira huu ushauona uko hali mbaya, na wakati wote unaweza ukabasti huu na wewe umepakia watu, atembea kidogo kidogo ufike salama mpaka utakapotengeneza. Sijui umenifahamu eh? Sasa mazingira ndiyo yanayohukumu. Umefahamu? Kwa hiyo umetosheka, huna swala hapo?
Basi hapo ni maanake ukiona sehemu ni sahihi ya kuendesha kama labda kuna dharura au
Ndio ushafahamu hivyo, ndio ushafahamu. Usitushereheshe tena. Naam.
Kosa gani katika Uislamu hukumu yake kufungwa jela?
Naam.
Kosa gani katika Uislamu hukumu yake kufungwa jela?
Anauliza ni kosa gani katika Kiislamu hukumu yake kufungwa jela. Moja ni katika haya masuala ya uzinifu kwa upande wa mwanamke aliyekuwa wanasema albikru bilbikri jaldu mia, mwanamke ambaye hajawahi kuzini na mwanamme ambaye hajawahi kuzini, sawa eh? Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema wanapigwa mijeledi 100 wa taghribu amin, sawa eh? Na wanaekwa mbali na jamii kwa muda wa mwaka huu mmoja, sawa eh? Na wanasema aishi kwenye ghurba, aishi ugenini, si umenifahamu eh? Sasa ugenini vipi? Katika kutekelezwa hii hukumu si jambo jepesi kuweza kuitekeleza pahali popote, sijui umenifahamu eh? Kwa sababu mwanamke kumtoa nje ya jamii, je, huko atakakokwenda atafanya nini na atasafiri vipi? Maanake patahitajika mahramu hapa wa kusafiri naye, sijui umenifahamu eh? Yaani kuna, ndio maana wanazuoni hii wakaifasiri ya kusema hii taghribu amin kwa zama zetu sisi hizi inaleta tafsiri ya kuwekwa jela kwa muda wa, kwa sababu neno ni kumweka mbali na hii jamii kwa muda wa mwaka huu mmoja, sawa eh? Ili atubie, arejee kwa Mola wake na pakatike mawasiliano baina yake na mwenziwe ambao walitenda hili kosa. Umenifahamu? Na kwa upande wa hizi ahkam taaziria, sawa, hizi za taaziri umezikuta katika baadhi ya vitabu anaelezea katika ahkam za taaziri, yani mtu kuaziriwa basi anaweza akazuiwa siku mbili tatu, sawa eh? Na hata katika wanasema ala dhimmati tahqiq, katika wakati wa kufuatilia zile taratibu na kuthibitisha lile kosa, hasa kwa makosa ambayo makubwa kama mauaji, sawa eh? Kwa sababu kwenye jamii inaweza katokezea mtu akachukuliwa na uchungu akafanya nini, akalipiza kisasi, sawa eh? Na inawezekana mazingira aliyouawa mtu yalikuwa ni mazingira tofauti, yamebeba utatanishi mkubwa, hasa kwenye ile kosa ambayo tuliwahi kulisema hapa mapema tu mwanzo wa darsa, watu wanaobebwa na hasira za kipumbavu, kama neno litakuwa sahihi kusema, kuwa mtu alikuwa mtu kaiba kakamatwa nje. Juzi hapa alimkuta mtu kaiba msikitini, kakamatwa kaiba viatu, njaa tu jingine linalokuwa nalo.
Nikawazuia hapa Waislamu, bwana, msije mkapandwa na wazimu mkaanza kutaka kumpiga huyu, kamata huyu, lete jiwe, fanya hivi. Mnafanya nini? Yeye Waislamu, sawa? Yeye ni Waislamu, huyu hastahiki kuuawa, sawa? Au sisi kuchupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwa mtu kaiba. Tatizo kubwa kwenye jamii yetu ni kuwa hatuna sheria za Kiislamu. Hili ndio tatizo kubwa kwenye jamii yetu. Umenifahamu bwana? Hiyo sio mada yetu sasa hivi, sawa? Sio mada yetu. Tuutekeleze Uislamu kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, tuanze kwenye jamii zetu, kwa maana ya kuwa kwenye familia yetu tuna mapungufu mengi mno kwenye jamii zetu ambazo tunaweza tukaanza kwa sababu ikifikia pahali ambapo huna uwezo wa kufanya jambo, basi alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha hatadaitum. Madamu tunalingania, tunasema sawa, na tunabainisha hili ni haramu, hili ni halali, hili ni wajibu kwenye jamii ya Kiislamu lipatikane, lakini ambao wanadhima kufanya hivyo hawafanyi hivyo, basi watabeba wao dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si letu ni kusema na kutekeleza tunacho kinini. Mada yetu sio hiyo. Mada yetu sisi ni usuli alfiqhi. Tumesema hii mifano inayotolewa humu, ndoa, sijui talaka, sijui zaka, hii mifano tu inapigiwa. Kwa hiyo tuulize kwenye lile jambo ambalo tunalizungumzia katika usuli alfiqhi. Kinyume cha hivyo itabidi darasa hiyo moja itakuwa ni ndoa, talaka, sijui zaka, sijui hija, sijui sala. Hizi mifano inatolewa humu ndani. Ndio maana mtu anakuja hapa basi kaingia tu hivi ghafla, kakuta watu wanazungumzia habari ya ndoa inavyokuwa. Sasa mtu kama kamuoa mtu, sasa wewe hata hujahudhuria hiyo darasa hivyo, anza mwanzo hiyo kamuoa, ulijuaje wewe na ilikwenda vipi? Basi utakuwa kama uliovamia tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.